Kuu ya Chama cha Mapinduzi imetangaza rasmi uteuzi wa wagombea katika majimbo 9 kati ya 11 yaliyokuwa yamebaki kutokana na uteuzi uliofanyika Dodoma. Halmashauri Kuu ilikasimu madaraka yake kwa kamati hiyo. Uteuzi huo umetangazwa leo mbele ya waandishi wa habari na katibu wa itikadi na uenezi Nape Nnauye katika makao makuu ofisi ndogo ya CCM Lumumba jijini Dar es Salaam.
Kwa jimbo la Ukonga imemteua ndugu Jerry Silaa kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa jimbo la Njombe Kusini kamati kuu imemteua ndugu Edward Mwalongo. Jimbo la Kilolo ndugu Evans Venance Mwamoto. Jimbo la Busega ndugu Rafael Chegeni. Jimbo la Namtumbo ndugu Edwin Ngonyani. Jimbo la Rufiji ndugu Mohamed Mchengerwa. Jimbo la Makete ndugu Norman Sigala. Jimbo la Mbinga Vijijini ndugu Martin Msuha. Na jimbo la Chilonwa mkoani Dodoma ndugu Joel Makanyanga Mwaka. Majimbo mawili Singida Mashariki na Kiteto bado yanafanyiwa kazi, lakini yatamalizika leo.
Baadhi ya wagombea wanaokosa nafasi ya uteuzi wakidai kuna ukiukwaji wa taratibu na baadaye kuhamia vyama vya upinzani. Lakini Nape amesema chama chao hakifanyi kazi kwa shinikizo.
Kama msemaji wa chama hichi nikasema wote wenye malalamiko wafuate utaratibu wayalete kwenye vikao. Sasa kama mtu amelalamika barabarani, hilo halituhusu sisi, kwa sababu hatuwezi tukachukua malalamiko ya watu barabarani. Tunachukua malalamiko yaliyofuata utaratibu. Ndio uimara wa chama chetu na tunadhani ndio heshima ya chama chetu. Kwa hiyo wanaodhani wanaweza kushinikiza kwa vitisho kwamba wasipoteuliwa watapigia kura upande wa pili, chama hichi hakiwezi kufanya kazi kwa vitisho.
Alipoulizwa juu ya umati mkubwa unaomfuata Lowassa katika mikutano yake ukipewa jina la mafuriko na nyomi, Nape akapuuza na kudai hayana uhalisia.
Mkutano wa mwisho wa Dr. Slaa mwaka 2010 anafunga kampeni Mbeya ulikuwa mkubwa kuliko mkutano aliofanya Edward Lowassa juzi Mbeya. Lakini nenda ukaangalia kura alizopata. Kupata watu wengi kwenye mikutano si wingi wa kura utakazozipata.